Mpaka nianze. Ile kitu yangu ya kuwekelea iko wapi? Imepotea hasa hata kupotea. Oh. Ya.
Mko live sahi.
Ina sauti
Nataka kuitoa hiyo sauti. Aha. When we are on, tell me.
You are on.
Sound is okay? Haina shida.
Kidogo nisikie.
Yeah, we are good, we are good, we are live.
ya man.
Aha, nilikuwa nataka niekelee somewhere ndio kuwe easy to monitor. Ile kitu yangu. So, we start. Tell me when we are ready, we start the show. So, good people, welcome to Pamurick Show. And today is an exciting day because we have a guest on our live show, and it has been amazing. So, if possible, my guest here, he will introduce himself, but it is his first time on the show. So pia kuongea, hatutampiga pressure sana.
Msinikimbize.
Atulie, relax na tupige show. Let me know if we are good on the sound. Sound yako hebu
Sound yako iko sawa.
isikiki?
Yes.
Unaisikia?
Hello, hello. Iko clear?
Let me know.
Iko sawa.
Iko sawa? Iko sawa hivyo?
Iko sawa hapo?
Producer.
Iko sawa ni venye iko sawa sawa.
Our producer. My mic iko sawa?
Iko sawa.
Okay.
Sawa, so acha tutulie tuanze hii maneno sasa. Guys, mkiingia kwa show mnafanya nini pale? Tulisema muna to notify mumeingia, mnatupia hiyo like hapo na comment, tunajua tuko na akina nani kwa show. So today we are discussing the KALRO auction ile yenye ilifanyika, and we are fortunate enough to have our first guest mwenye aliparticipate kwa his first auction. Hajaifika pale tena, hajaiona nini inaendeleanga huko, anaonanga tuko Pamurick Show. Akasema wacha tu hii siku tuende tuone what is really going to happen, na pia aparticipate kwa hii auction. Na vile tulifika pale tuliona mambo vile iko. Ndio tunataka pia watu wapate the experience ya mwenye hajai kuwa kwa auction aliona nini, si ndio? So for the first time mwenye wanaangalia hivi hivi ataona kama tunafanana. He is my brother and I want him to share his views pale kwa show, atuambie what happened. So introduce yourself ndio our fans hapa wajue tuko na nani hapa, alafu tujue mambo ilikuwa aje na tuendelee na show. Aha.
Yo, yo, yo. Thank you for hosting me. My name is Bernard Muriuki, but najulikana sana kama Benadito. That are my stage name.
Kabisa. Aha.
Benadito inasimamia vitu mingi. I deal with fashions na still I manufacture gym equipment.
Aha. Aha.
I fabricate gym equipment.
Aha.
So for me I was interested with the vitu za auction because nilisikia huko kuna mambo za chuma nini unaweza, so mi nikisikia machuma mahali I get interested.
Aha. Aha.
So nilifeel nikuwe a part of it to know ni nini inaendeleanga, if kama naweza angukia deal fiti na mi nifanye vitu zenye nafanyanga ikuwe fiti.
Aha. Aha.
So I was ready now to start and to know everything about the auction juu nimekuanga ni sijui what inaendanga aje juu anytime I see naona ukienda naangalia video zako naona mambo maneno maneno, so I was ready to try and to participate and nione kama mimi nitabahatika nipate kitu na nijue hii kitu inakuanga genuine.
About it. Nini inaendelea nini? Oh.
So it was my first time.
Nimekuwa nikikuambia for the last few years, oh, the last one year and the last few months, tuingie tuone nini kama tunaweza pata kitu.
Yeah. True.
Umesema mambo ya machuma because most of the viewers pia hapa wanachukuanga gari, anaenda anakatakata, anauza kama scrap metal.
Yeah. Yes.
Wewe ile interest before tuingie vile uliparticipate uliona nini?
Yeah.
Machuma.
Yeah.
Zingekubenefit na nini in particular hizo machuma ulikuwa interested nazo sana?
For me, venye nimesema, I fabricate gym equipment.
Aha.
So kuna zile chuma natumianga kuunda because gym equipment need a heavy gauge zile natumia.
Oh.
So if I see the heavy gauge ya chuma zenye natumianga, najua kuna mahali zitafit kwa mashini zile naundia customer client, because kama ma leg press ni zinatakanga heavy gauge.
Okay.
So nilikuwa interested, so nione hizo chuma, then nijue nikibid na bid nini na itanisaidia aje.
Kivipi? Oh.
Na kuna ule sasa tuseme ya gari, kuna venye sasa huyo naye interest yake ni tofauti na mimi.
Tofauti.
Kuna zile najua hii ni chuma imesimama kabisa, nitaitumia mahali.
Oh.
Yeah.
So your first auction ulisema uanzi na gari.
Ah,
Unaanza na hii ya pesa kidogo.
naanza hapa chini, I know the game first.
Uelewe inaendelea aje.
Kunaendanga aje hata hii ya gari, I'll be doing it and I'll be buying them because I want to know if I buy this car, where am I taking it?
Ni ukweli.
Umenielewa? The other thing, hata niliona vitu, yani akili ilikuwa inaenda na chuma, you get it? But kufika, I started now seeing the field with so many things.
Alright.
So zile vitu, if you know you see a lot fulani na hii kitu unajua mahali utaipeleka, you can make that deal, you can go for it.
Peleka. Ununui ati sasa ikuende ikufrustrate ujue utaipeleka wapi.
Yeah.
So kama hiyo siku ulienda ukaona other than chuma kuna magazeti, watu wanapigania gazeti.
So yeah, so I was wondering gazeti sasa aje sasa
Zitapelekwa wapi? Other than that kuna wenye bado hapa wanasukumania macabinet hata hazieleweki ni za nini.
ndo hizo zingine. Then the thing, after kuangalia zile chuma nilikuwa nataka, I didn't see the type I wanted. I get interested now with the batteries, car battery.
Battery, car battery.
So the car battery, I thought now mimi peke yangu, because I called my friend to ask about, naona battery ilikuwa ni lot, ilikuwa lot number 2, lot 2.
Ah, lot 2, lot 3. Tulianza gazeti, battery, yeah.
So I asked my friend, kamuuliza, "Manze, kuna mabetri naona hapa, is this it is a good deal? Kwani ziko na profit aje ama ziko vipi? Juu hii place yenye niko kuna auction niko na naona betri hapa." Akanichanua, akaniambia tunaweza nunua hivi na hivi na hivi. So I knew kwa hizi betri ni mi peke yangu, it's kinda watu tuko nao hapa they are not wako na haja.
Kuna wako na haja na gari tu.
So nikajua, ah, hii betri sasa mi ndio small fish kwa hii sasa hii ndio napata.
Lazima upate.
Kumbe makadhea hapa wananipima kama wewe uko interested, kumbe anakwambia hizi hazinanga faida.
Sinanga kazi hata.
So kila mtu anakuvunja moyo mwenye anataka.
Oh, anakuonyesha hizi sasa utapeleka wapi?
Do you know that what wenye si ndivyo walikuwa wananifanyia? Mtu anakwambia ukitaja betri, nikionyesha interest ya betri anakwambia mi zile ndio nataka.
Ukionyesha interest ya betri.
Anasikizia unataka kitu yenye anataka.
Oh.
Anakuja ananivunja roho kidogo, ananiambia, "Unajua kilo moja ya betri ni ngapi? 50, 30.
50 bob. Utapeleka wapi?
So unajua betri hadi inatokanga kilo ngapi hiyo yote mzima? Ati kilo 5. Ah, so unaona hizi vitu zitakuchokesha. Ukikakaa mwingine mwenye hana intro, unasikia kilo moja ni 80, mwingine 90. Narudi tena kwa calculator.
Unapiga hizo betri zilikuwa 21.
Naenda na hesabu, najua hii game niko peke yangu. Hey, wacha ianze.
Wenye wote walikukata moyo.
Ay, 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 ay. Wacha ianze. Hata sijui kama niliinua. Kwa inakaa game ile ya shule mnapimiana, ule mtu mwerevu na ule mwingine anataka kujua wewe umepata lini, anakupimia tufike kwa ndebe, yani tufike pale sasa game inaamuliwa. So I was shocked. I was shocked. The lot 2 was in the, yani kila mtu was in the, everybody was in the, yeah.
Almost everybody alikuwa anajua betri atapeleka wapi. It's like our friend hapa kwa pool table.
Yeah.
Yeye betri zake nane aliniambia juzi anapeana tu, ajui hata kama zinauzangwa.
Sahi yani nikiona betri yani
Alishtuka nikimwambia tulikuwa tuna bid betri za gari.
bana.
Ananiambia, "Betri unapeleka wapi?" Nikamwambia hizo ni pesa, pesa tupu. So the same way ulidiscouragewa, mi naambia mwingine hapa sasa, sinichukue ni bid baiskeli.
Yeah, there was that bike there.
Unaona, ananiambia, "Ah, sasa hizi ni ya wazee, utapeleka wapi?" Alikuwa wa kwanza kusema 3000 na baiskeli imewekwa 1000.
Kwanza thousand. Isn't Na Na ndiye alikuwa kudiscourage.
Alini discourage, ah, hii hata ishanunuliwa, achana na. Unajua sasa huyo ajui, alijui. Mimi namwambia, ah, hiyo acha ni bid baiskeli hii, hata hao watu wako hapa wako interested na gari. Aliniua moyo hapo hapo vile tu unasema, yani mtu anakuja anakusikizia unataka nini? Ah, hiyo kitu
Kwanza hiyo ya bike, I was like, okay, ndo ile bike. Niliacha interest za baiskeli zilishuka. So I thought hii baiskeli ikiuzwa sana, mwenye hata kutoa thao 3 it will be very hard kwa everybody. Yani unasikia mtu already ashataja hiyo na kuna mwingine anainua anaongeza.
Ameongeza.
So I was like, how now?
Eh?
Eh? Yani kwani mnataka kusukuma hii bike mpaka wapi?
Mpaka wapi?
But nasikia jamaa akisema hapa, wewe unajua kutuma mtu ushago ni anakula fare, sijui unampea hiyo baiskeli na kutumika. Nikaanza kuona reality and the value of it now.
Kuna hiyo baiskeli hiyo watu wanadharau.
So venye huyu jamaa amesema, wewe unajua hata kutuma mtu mkiwa pale ushago ama home ina save a lot.
Na hiyo baiskeli.
Ikanigonga reality sasa. Ikaona kumbe, ikaona, oh, unajua hata kwa duka sasa kubuyia mtoto baiskeli ya nini ngiri 10.
Basi, oh, kuna ule alisema hivyo akasema baiskeli
Ni kumi, mtoto hata ni ngiri sijui 15 na nika baiskeli. Ai, nikaona enyewe ni sawa tu. And that bike went with the 8 8 800.
8500, lakini vile ilikuwa inakaa mpya mpya.
What?
Now kulingana na wewe sasa, juu we have Mbirithi Nto Idhanga waiting from Kware.
Yeah.
Welcome to the show. And we have so many people when you are tuned into Pamurick Show. Thank you so much, guys. If you have a question about any auction ama any activity that went on, tuulize hapo, tutakujibu. Today we are discussing hii auction yenye ili happen to the first time bidders, juu kuna wao waliwin gari their first time, kama Mr. Solomon na Mr. Francis
And that guy won.
alichukua na hata amenitumia picha, alienda akaichukua na niambia tu inahitaji fuel pump hiyo tu ndio anaenda aoshe.
Yeah. The guy who was calling you every time akikuita ita akikuuliza.
Akiuliza
That guy alipata.
alichukua gari
Ah, yeah. It was the first time like me.
first time. Kwanza hiyo siku aliniambia ati Pamurick after amewin Pamurick, na hata siku anajua ni yeye amewin.
Yeah.
Ambia ni mimi yule Solomon nilikuwa nakupigia manze, nimeshinda hiyo raffle yenye kila mtu alikuwa ana expect, na alichukua na 270,000.
Bana.
So unapata first timer pale wali benefit. Now wewe kama siku yako ya kwanza
Yep.
auctioneer vile alianza ile siku pale kwa line, uliona kama kuna alikusaidia na hiyo process ama ulichanganyikiwa?
So for me, let's say about auction, hii ya hiyo auctioning, si kuanga naelewa venye inaendanga.
Aha.
But I was ready to learn and to know the game and to know everything venye kitu inapangangwa na venye kitu inaendelea.
Aha. Yeah.
So the first time there was that now amount paying for, so ndio mkuu sikuwa najua kuna hiyo registration, yani it's like hiyo pesa ndio sasa if you are bidding, tuseme kama this item ama hii na hii, ndio kuwe kwa registration pale hiyo queue.
Aha.
That's the first thing, mnaenda in order.
Kwa line,
So I started now seeing something genuine because now it start with the order. Hakuna uruke huyu ati huyu akuje alipe nini nini. So wenye wanabid magari nini vitu zile ziko high, there are certain amount walikuwa wanalipa hizi 50K, then hawa wanabid vitu small items, their amounts yenye wanalipa.
Unalipia kama 50K.
So I was like, ehehe. So when I give my money, when kama sitapata, will my money get, I will like be give, tarudishiwa pesa yangu?
Utarudishiwa tu ama unasumbua?
So kwanza nikashika pesa yangu. Nisikize hiyo swali kwanza. Pesa yangu nitarudishiwa kama sitakosa kitakosa? Then the auctioneer mwenye alikuwa anajua akaniambia, "Your money, you get it back immediately. That's why you are not taking M-Pesa, so that to get you to get your money back, it will be easy." You get it?
Oh,
So if you pay the M-Pesa, tutakuwa unaelewa?
itakuwa process ingine sasa kutumiwa nini cash.
So that's why we are taking cash. So mtarudishiwa sasa, wewe ukikosa kurudishiwa yako, ukikuja na zile papers zako, it easy.
Itakuwa na receipt. So hiyo uliona iko fair hapo mpaka hapo ka relax.
So sa hapo kwanza nikasikia, okay, let me handle now kwa game niko ndani.
So wangeanza ile ya kulipa na bank, ungekuwa uncomfortable ama bado unge
Ningekuwa uncomfortable because sasa unajua the first time haujui if you get what you want, but unapata mko wengi na vitu zenye mnataka si mingi hivyo.
Si mingi. Oh.
So Unaweza pata ama ukose.
Ukose.
So hapa nikikosa, will I get my money back?
Immediately
So for me I was just checking on that na nikaambiwa pesa yangu nitafanya nini?
utapatiwa.
Nitapatiwa. So I was ready to go to the next step.
So the moment ulipeana deposit,
Yes.
ukaenda kwa, ulikuwa lot 2 ya betri, si ndio?
Yeah, lot two, yeah.
Kuna hii lot 1 ya magazeti, uliona kulienda aje? Gazeti uliona kulienda aje?
Me, I want, nataka hata watu watuambie hapa. You ask even wenye hapa. Value ya gazeti zimeisha ni gani? Hiyo yenye niliona newspaper.
Newspaper.
Eh? Yenye kila mtu was like, "I want that." What is that now? Ni nini? Kwani hatujuangi mambo huku ama ni nini?
Na tunasema hapa mambo una waste tu gazeti.
Eh? Gazeti unaona iko pale, everybody want it. Everybody ako interested.
Ako interested na newspaper.
Na for me niliona hii ikiwa waste kwanza na kunipotezea wakati, but siko interest yani, na ndio kila mtu ati ako kwa hiyo.
Wakati hata uko interested na ni wazee wazee.
Ya.
Vijana tumekataa, tunaona hii ni waste yani.
Ndio yani tunaona unasikia mzee anasema hapa nyuma, "Sisi ni wajua kali, sisi ni watu wa karamu." Unaanza, yani kuna venye wanaongea na mambo mingi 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 hapa, but the thing is nataka nijue kwanza hiyo value ya newspaper, the old ones, ndio hata mimi nijue nikiziona tena
Hata wapi
ai, nitakuwa nakusanya hata saa hii.
unaanzana na ni unapatanga yani wana dispose mavitu zingine. Pia mimi nilikuwa nashindwa hizi vitu na focus tu na magari na
Yeah. Ama ni hawa watu kupaka gari rangi ndio wanapelekewa
gazeti ni kama zina recycliwa, si ndio?
ama because I want to know.
Kuna recycling ya newspaper. At the same way kama kifalme si anachukua manini ma cartons.
Yeah. But these are cartons, yeah.
So gazeti na macartons hizo ni kitu baby inafanyiwa recycling na inatumika vizuri sana.
It's something sioni kitu kama hiyo tena mahali bado hivi niache
So kuna ule mwenye alibid 26,000 alafu aonekani.
aonekani.
Hiyo unasema aje juu kuna watu kama hao, wewe kulingana na wewe na your first time, huyo alibid akaharibia wenye walikuwa wako interested na hiyo kitu na serious bidders, akaiweka 26,000 na pia ukifanya weight ya hiyo gazeti ilikuwa reserve 5000 wakaisukuma to 26,000, akaambiwa alipe na till ile lipa na M-Pesa ya government e-Citizen.
So yeah. Wana yeah. Yeah, it's 26,000, yeah. Yeah, government, yeah.
Kuona hii kitu ni serious, akapotelea mitini, tukamtafuta. Hey, bwana uko wapi?
Apatikani wapi?
Mtu kama huyo unafikiria hiyo situation?
So for me naona ni pressure ile, unaona ile venye ilikimbizanwa 20, 18, 20, 22, so you feel like it's a game now, let me you go, wewe ushapita limit yako and you are there standing with your lot, ukiinua ukiendelea.
Kama
So ikafika na ni kama sasa alianza kujua labda value yake sio hivyo.
baadaye
Mi sijui juu sasa utakimbizanaje? Unajua the auctioneer anawapeleka tu polepole. That guy nilimpenda tu because he was so genuine and so yani hakuna kupendelea mtu.
Auctioneer.
Yeah, the auctioneer, that guy was so strict and straight, yani hakuwa ati wewe ni nani ama wewe ni nani ama wewe uliniambia nini. Where you are, when you shout, atasikia.
Atasikia. By the way alikuwa anasikia vizuri sana.
Yeah, when you shout, you say the number, he can see where you are or anything you can do. When you ukiinua sasa, sikuwa najua venye kunaendanga, kumbe ile lot yako ikikaa juu inamaanisha bado wewe uko kwa game, sawa?
Ile na inamaanisha unaendelea
So kama alikuwa umefika 20, mwingine akasema 22, he will count 22, 23 still.
na hii yako
Hii yangu sasa nilikuwa 20, si kumefika 23, so atafika huku kwangu 24, nikae tu bado juu. Mwingine aseme he will come back hivyo, bado si niko juu yangu sasa, na mimi ananiongezea tena na kuwa niko pale juu juu, sijashukisha.
uko bado kwa bidding
So nikajua ikipita mahali pesa yako unasikia hiyo hauna, unashukisha.
unashukisha.
So this guy mwenye wa hii ilipenda ni kama alikaa tu.
Akili zilia huku sikia akisema 26,000 hata
Oh, alisema hiyo pesa na akaenda pale kwa nini akapatiana bid lot yake.
akaenda pale kupeana lot number, eh. Sasa akaambiwa lipa
Ndio another thing, if you give the auctioneer your lot number, that lot number ndio unarudingi nayo kuendea pesa yako.
lot number, deposit.
But kama ako pale unapeana, that means you are serious by taking the, ndio umechukua item sasa.
The item hiyo sasa
So kama umeshindwa kubid sasa hapo pesa yako inapotea because umewestia number, so huwezi rudi.
inapotea already, ushapatiana lot number, utarudi kupewa deposit
So that hiyo nilijua sasa how you can lost the ile pesa yenye umewekelea.
hiyo deposit ya
Deposit sasa inaenda if you fail to pay immediately.
pay.
Then another thing, nikaona hii kitu ikiwa genuine kabisa. They told us you have to turudi tena kwa M-Pesa, to load M-Pesa zetu. In any item that you are bidding, you will pay 25%, 25% of the money yenye sasa umebid nayo.
Yenye umebid sasa.
Kama let's say example umebid kitu ya 1M, 25% of 1M 250,000.
250,000, yeah, should be in the M-Pesa.
So the 250,000 supposed to be in your M-Pesa immediately. When you win, you pay that.
Auctioneer alisema hivyo, unajua mimi sikusikia
Alisema hivyo, ilikuwa hivyo. If kama ni gazeti, kama ni bike, kama ni nini, 25% of
the value of the amount,
the value. Kama ni bike imeenda na 85, so 25% of 85 ulipe na eCitizen.
Sasa na vile walikuwa wanaweka excuse ati hatukujua pesa inafaa kuwa kwa simu, alikuwa amewaambia
Alikuwa ametuambia the auction was supposed to start at 10, but remember the auction started at 11:30.
at 10, yeah, 11:30, yeah,
Why? Alisema no M-Pesa kwa registration, kwa deposit.
kulipa deposit, yeah.
So tukaenda tukatoa, tukarudi. Kuna wale si tulikuwa kama ni hizo za gari 50,000, ile ya 20,000, small items 5 5 5 5 hivyo.
Yeah.
So kuna kama mi nikaamua tuseme small items unaekelea 5 5 5 vitu mingi, ama you pay 20,000 at the same time but small items.
5 5 mingi 20, yeah.
Kwa hizi kubwa 50 50 50 hivyo. Tukaenda tukatoa, tukarudi tena ku queue.
Oh.
You understand? Tukarudi kwa queue sasa. After paying that, so many watu wengi walikuwa wamekasirika venye alisema you will go back again to M-Pesa
Oh.
kuweka pesa ya aka example 25%.
Ndio ulipe ile 25% deposit.
So utakataaje we kuweka aujui kama wewe ndio utawin? Sasa kama wewe ndio utawin, you are supposed to, so we are supposed all kukuwa na ile pesa.
Wenye pale. So huyu mwenye aliambiwa alipe ni kukataa, alikataa, si pesa hakuwa ama hakuwa anajua
Maybe sasa alichelewa kuweka ile ya 25%, akakimbia kuweka maybe na huku kuna itano.
20%.
That's what I can, lakini they called him na
Alimuita, si alikuwa hapa hata hakupokea.
na hata simu alimpigia. So was that step number one was to register and you give the lot number na namba yako ni ngapi ya bidding.
Mister. Aha.
After that, the second kitu ya pili ulikuwa unafaa ukuwe nayo pesa ya kama wewe una bid small items, so ujue utafaa ukuwe na ile, unaona tuseme ni hiyo ya pesa ya kuwekelea ya hizo, ukuwe nayo kwa M-Pesa. The third thing was ni hizo hizo ndo zilikuwa muhimu juu saa ile sasa utaenda kubid ikuwe iko hivyo.
Hizo ilikuwa muhimu sana.
So I think mpaka hapo niliona mi ikiwa very genuine na ikiwa sawa, na watu wengi ile sasa niliona there are those people think that if you go there you fail, the auctioneer will give you back your money.
Iko imetulia. Aha. Yeah. When you refuse to pay now hiyo amount mtarudi nyuma
You will pay, kuna venye mtaongea. But that guy was so strict and he was not ready to favor anybody. Venye niliona, he was not ready to favor anybody.
Aha.
You are equal, your money ndio inaongea kulingana na venye munaenda na hii auction, because you can see what happened to the caterpillar.
Tutafika hapo.
You see, so hapa akasema if you fail now to pay the hiyo 25 deposit, hiyo 25 deposit percent, saa hiyo mwingine sasa anaweza pewa hiyo chance.
Papers. Kwanza si ilirudiwa hata. Unaona
Irudiwe, we cancel the hiyo irudiwe na wewe umepoteza umepoteza deposit.
hiyo process umepoteza ile deposit yako.
So mtu sasa alikuwa anaona hiyo Unaona iende ama ulipe hii. Ukilipa 25% ni kumaanisha umechukua ile kitu na uta clear.
Umechukua hii na uta clear.
Halafu ile pesa umebid hiyo kitu umeanza kusikia haina value. So haiko worth.
Haiko worth hiyo amount.
Unajua kuna kadhaa ziko hapa zinakimbiza hii kitu na wanajua choma.
Kukuharibia. Wale walisema choma, choma.
So uone kitu kama iko na value ununue usikie kutupa. So huyu wa 26,000 aliona let me lose my 5,000 badala nibebe hii kitu na hakuna akaamua hiyo 5K iende juu.
5000 badala tu chome ingine. 5K wacha iende.
Sasa wewe uende ununue hiyo 26 alafu hizi vitu
Hata ziko unaambiwa hii labda nikununulie na 10K na
So jamaa akasema badala apoteze hizo zote, basi jamaa alienda akiendaga.
acha kae. Kuna hii ingine ili happen kwa hii ni gani ile waliambiwa waongeze 100,000 100,000 kwa their deposit yenye now ilikuwa ni bus ama yeah, ni bus ile ya 2.7 million yenye ilikuja kufika 2.7 million. Bus ilikuwa reserved 800,000. I want to hear your opinion on the idea yenye auctioneer alileta hapo. Sasa bus ilikuwa 800,000, watu wakasukumana wakafika watatu wakafika mpaka mmoja 2.5, mwingine 2.6, mwingine anasema hapa 2.7. Now auctioneer is at a situation whereby anajua the more they keep going, hii pesa itaenda to a ridiculous amount, mpaka akawaambia, now to show seriousness on this, mko nyinyi watatu, kila mtu aongeze kwa deposit yako, upeane hiyo amount 100,000 100,000 100,000, akimaanisha kama una joke, hautapoteza tu ile 50, itakuwa 150 ndio umeongezewa 100,000.
But 50. Because to my understanding, hii kitu walieka value mpaka ikapita pesa ile yenye ilikuwa imewekewa.
Aha. Ime ehe.
Sawa? The auctioneer akaona so hii kitu hii ni gari imepanda sasa in a way, sasa hapa hakuna jokes. To eliminate the jokers, to eliminate the jokers now kwa hii so akaisimamisha, sawa?
Ehe. Kwa hii sasa
So ongezeeni ile deposit, deposit sasa ikuwe iko juu, ndio ukilose, ndio yani unajua hapo sasa kuna hata kulose, ndio hiyo pesa sasa umeanza kusema 1 million, nikikwambia chukua, usikuwa ulikuwa unasema na mdomo tu.
ile deposit yenu si hata 25% deposit. Na mdomo unaona vile aliplace
That, to my understanding, aliplace matter hapo, ndio uache hiyo kuropokwa ukiwa huko 1 million 1 sijui nini nini, ndio sasa ukisema akupoint you koloti yako upatiane, you are ready to pay that amount.
amount. So hiyo idea yenye alileta, Ilikuwa aje?
I can say
Iko sawa hiyo ya ku
iko sawa because it eliminated the jokers na brokers wale, unajua ala hakuna kitu ingine sasa hapo.
Wanaharibu pesa.
Kuna wengine you are there like a broker. I know that item someone can buy it. I don't have cash. But the buyer mwenye ako huko ndio ananifund.
Hayuko hata kwa auction, ako mbali.
Hayuko hapa, ndiye ananifund. Mimi niko hapa kupiga mdomo, I win this thing.
Hii kitu.
But because this was my first time, I don't know the other auctions venye inakaanga. Juu ni kama wanakuanga na time, kama kuna mtu ako mbali analipa ukiwa huko, but this one there was no time.
Ya kungoja ule sasa muelewane ya kutumia do mdiscuss,
Ati uite familia yako nimewin kitu ya 1.2 ni kuchanga. There was no that time because everybody was sweating. If umebid kitu ya 1 million, 25%, chap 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 chap, tuendelee, tuende next.
lipa hapo 25% na hii tuende next.
Ukidelay tunataka kurudia hii kitu na upoteze 50. You get my point now?
Yeah.
Upoteze 50.
50,000.
Juu mi venye nilisikia wamepita mahali mimi nilikuwa nataka, so I was now to kulearn na kujua ndio next time.
Una learn nini inaendelea hapa?
I swear Anakuja na ubaya.
Unaona kama the reason the Kena auction, Ministry of Road, was cancelled.
Yeah.
Kuna zile Prado na Hilux double cab yenye ilikuwa reserved like 600,000.
Yeah.
Watu walifanya vile walikuwa wanataka kufanya pale, wakasukuma magari zikaenda 10 million, ingine ikafika 7.9, ingine 8 million. Now the unfortunate thing yenye ilifanyika pale, auctioneer sawa, anawaambia endeni mutoe pesa mkuje mulipe. So, unajua in this time hakuwa anajua maybe hao ni joka ama ni proxy wametumwa, endeni muharibu then turudi tulipe ile pesa inakaribia ya ile reserved.
Pesa inakaribia ile ya bidding, reserve.
Now vile tuliweka kwa Pamurick Show na ikatrend sasa, kuna gari imebidiwa na imeenda ridiculous price 10 million, so we are expecting them to pay 10 million.
Yeah.
They did not pay. That auction was cancelled. Unaona vile ile sasa auction ilicanceliwa, I think it has brought now the ime open up the auction world that how do we eliminate this menace na hii jokes ya watu kuoverbid then wanakataa kulipa ile do, wanarudi na mlango ya nyuma iteremuke wapeane ile.
Yeah. Yeah. Ya nyuma ndo pesa irudishiwe, wapeane sasa ile wanataka.
Sasa huyu auctioneer unaona vile aliwakujia, tunalipa hapo hapo na ulipe na eCitizen.
That's why ndio ulikuwa unasikia nikikwambia, ndio unaona hapo nilikwambia, si unaona ukiambiwa ulipe kwa eCitizen, this is something not a joke.
Hakuna shortcut.
Hii pesa ikienda huko inanga reverse.
Imeenda, imeenda.
Umeelewa? So unaona kama umetoa 50, umeambiwa kwa ile nini ile 1 million umepata utoe 25% yake, kumeanza kukaa hivi hivi, na already sasa imagine 250 imeenda kwa eCitizen.
Kwa eCitizen
Wao utaenda kupingana na wao aje? Si utaondokea? Si utaondokea?
hiyo kitu ilifanya watu mbaya.
Eh? So nakumbuka kwao, unajua sasa mie was there to feel the na ku feel the vibe.
La, niliona unawazunguka wakikuuliza maswali.
Unajua sasa unajua watu wananiita wewe. We public, ni rada ni gani?
Ha?
Wanakuona uko huko. Wewe unatuchanganya aje nini? Ah, me I was enjoying. It was nice. Wakitu confuse hapo. So hii ya nini huyu madamu alilemewa wakatapila venye alinini.
Wa Katapila. Ehe, tuambie Katapila juu niliona mkiongea na wao huko.
Ah, yeah, that game was
It's like ile Katapila ilikuwa reserved 200,000.
200,000.
Katapila.
Yeah.
Kuna watu wananunua meno ya Katapila ile sweeping kitu ya mbele
Hiyo ndio nakwambia hapo sasa. I was shocked. Hii Katapila it started ilikuwa hiyo 200, si ndio?
200,000.
200,000.
Yeah.
So that lady was ready to take it. Na alikuwa hii ni yangu.
Yeah. Hata alikuwa anasema before, hii ndio imenileta, hii ndio pelekana na wao.
Hii ya wanaume tunapigana na wao hapo. And everybody was like, because she was ready to go with it, to go with it, to go with it. You understand? So na nikasema hii unaona umeiona Caterpillar was the head game.
Hiyo ndio kila mtu anangoja hiyo sasa.
Was the head game.
Yeah.
Na kila mtu alikuwa gazeti ziishe, bike battery ziishe, hizi magari hizi we ziende, kila mtu waria iko hapa Caterpillar.
Anangoja Katapila.
Ai, nikashindwa kwa nini Caterpillar iko na nini? Nikienda kwa hiyo Caterpillar naangalia, naona ilikwama hapa miaka sijui ngapi yeni. Ai, naangalia nasikia Oria anataka. Nashindwa kwani hata mimi ni top up ama ni aje? Na unajua kuna huko unashindwa unaweza top up nini na uingie kwa hii. Lakini washabidi wakafika mpaka hapo.
Washaendelea.
Nikasema let me wacha niangalie hii.
Mbona wako interested nayo hivi sana?
Wacha nijue kuko aje. Madam ilifika
Ilienda 1 million.
1 million. Akaambiwa lipa.
Alipe sasa. Lipa hiyo.
So majamaa wakarudi, alipe. Alipe.
Alipe hiyo pesa.
Ah, hata mimi nikaanza alipe.
Alipe.
Ah, wacha alipe.
Si
So 20 anaanza M-Pesa. Tuma kwanza tuma 25%. 25% anaangalia, anasweat, anarudi.
anaka calculator anaona ni
Anarudi huko anapiga simu, anapiga simu, anarudi. So for me, I think she knew where she will take it.
alikuwa already na buyer kama.
And a buyer, but the buyer, there was no deal.
For me, what I'm thinking, siko sijui kulikuwa aje, but what I'm thinking, the buyer was not ready now kulipa hizi macommission, hizi 25% immediately, unaelewa?
Ehe. Ehe. 25% immediately vile
Juu hata mimi nitashinda unanipea pressure aje.
unaniharakisha aje?
So si mimi napiga marap zangu, nasikia wanawambia nitakusaidia kulipa.
Ah.
Sasa unajua sasa wachange waingie kama kwa hii sasa, waingie sasa kwa hii 25% watu kama wanne ama watano.
Ah. Aha.
So walikuwa wana approach huyu madamu hivyo, so wacha tukusaidie kulipa 25%, mi nalipa 100, mi nalipa 50, mi nalipa.
Eh. Tuchange hii 25%. Eh. 50.
But huyu mmoja nasikia anasema nakupea 50 lakini meno ya mbele ni yangu. Tusikize
Nikupea 50 na tusisumbuane huko kwingine, meno ni yangu.
meno ni yangu. Ai, nikaenda kuangalia hizo meno za katapila, nikajua kwa nini kitu iko na pesa aje sasa.
Hizo za katapila.
So huyo mwingine anasema nakupea sijui mshipi ni yangu.
Hiyo
So nikaona watu wamekatakata kitu imeisha, wameikatakata ikiwa hapo, ijatolewa kitu, lakini unasikia meno ni yangu, mshipi ni yangu, nini nini, hii kuna mwenye anataka hii nini, mara anashindwa, kwani hata nitabaki na nini?
washaigawana hapo before hata iende. Na hii ya kusukuma takataka.
Anaondokea hao.
Waingiane biashara.
Anasikia hao wamemkulia hata zaidi, anaenda wengine wanamuita, kuja tuko na ofa, mimi nakupea hii 100, mimi nakupea hii sijui nini nini.
Eh.
Ai, now ikafika mahali and the auction, the bidder,
Anaitwa bado huko. Unajua mimi niliachwa huku kwa akina auctioneer nisikie. Wewe niliona umewafuata huko.
unajua sasa ilikuwa tamu sana.
Aliita kuna Waria alikuwa interested na hiyo kitu sana. Walienda kuongea, hawakusaidiana.
Hawakusaidiana because unajua sasa kila mtu anakuja na interest zaidi ya yako. Wewe sasa ndo umewin, sawa?
Ah. Eh.
Sasa mi nakuja kuingia kwa game yako, but nikiingia wewe uko panic, you want money now.
Eh. Saa hiyo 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 ndio inahitajika.
Saa hiyo hiyo I have money, umenielewa?
Eh.
So nakuja nasema chenye nataka because now I'm the one who funding you now. Hapo hapo immediately wewe ndio umewin, lakini mimi ndio niko na pesa, unaona?
Hapo. Eh, ndio niko na pesa.
So huyu madam, it's like kuna mtu alikuwa anafaa mwekee do na anadelay.
Na mdo.
She was ready to take it immediately, hakuwa ati anastuka itatoka ngapi, umeelewa?
Ah, by the way, ni kama
But sasa lakini bado akakaa tena, kuna mtu akaropoko hapa akasema hiyo kitu ukipima haiwezi pita hiyo pesa, itafika hiyo. Unajua sasa ni kuuana moyo. Nikasikia akisema hiyo hata tuseme ni kupima tu peke yake kabisa, hiyo kitu ifai kupita 600
hata uende sasa uichukue vile iko yote 600.
yote. Akasema yani hiyo kitu ukinunua zaidi ya 600 we ni fala. Yani madhe ako pale unajua anaongea ameangalia huko na wewe sasa uko huku unaongea zimufikie.
Sasa ikaua hata wenye wako interested. Eh,
Sijui ni kama you knew the value, akufe moyo na wewe ukuje juu yake.
eh,
But she was not ready to give up.
to give up hiyo.
Ni pesa ikuwa ingi venye inataka. Ah, but hiyo game hapo ilikuwa tamu.
Sasa vile unaona alishindwa eventually kulipa.
Juu hata ilicanceliwa.
Ikanseliwa na tukarudia.
Tukarudia ya.
Then wakaleta vurugu pale, ikapostponiwa.
Kukatulizwa ya.
By the si wali cancel.
Yeah.
Nafikiria I will have to go to the headquarters.
To know if kuna mtu aliibeba, eh.
Niona kama iliuzwa tena ama walifanya nini.
It was cancelled because the caterpillar game was very hard. Was really hard. Mpaka mimi mwenyewe next time.
Eh, uko hapo kwa machuma.
Ah, naenda na vinya vinya, natoa nakuja na pesa. Sasa nataka hata mimi hizo kubwa. Because for me now I think hii kitu nobody was going to kuitengeneza tena iamke.
Eh,
The knowledge yenye nilisoma hapo ni chuma.
eh, chuma ndio hapo ndio.
Pima hii kitu. Hii kitu ni kama inaenda kupimwa yote. Umeelewa?
Ah, sio hawaendi kurevive items zenye kwa eh,
Ama kung'oa ile kitu iko na value. Unaona? So unajua vitu mingi nilikuwa nafikiria kumbe huyu mtu hii gari anaenda kuiamusha inakaa aje?
eh,
Kumbe jamaa ameangalia pesa nimenini na nikienda niekelee hii kitu itanipea pesa mingi.
ngapi?
So unapata umewekelea gari tuseme kama ni hiyo 250 ama 4 ama ni hiyo 150 ama 2, lakini ukiekelea itakupea 120 juu ama so.
Eh, eh, yeah.
So you know umemake haraka haraka.
Ya pesa ya haraka haraka na una story.
So hiyo Caterpillar if wangechanuka ni venye ile kushindana, unajua bidding sasa
Eh,
Ungeinunua na ile imewekewa ile pesa yake, so 2, so 3, so 4 hapa.
Iongezea
Hii kitu na ukienda sasa kupelekea hao watu wa chuma ama nini, ungepata profit safi sana, safi sana.
ya mingi sana.
But sasa ile game waliingiza, imagine sasa, because you cannot invest 1 million to give you 10,000 in top of it all, 20,000.
Hiyo ni ushenzi, hiyo ni ushenzi.
That's a bullshit. Hii makes sense. If you can invest 1 million immediately, like in the next 2 hours or 3 hours or one day, ikupatie so 2, ikupatie so ya like an hour, it's a money, ni pesa.
Kupe hiyo hapo hapo. Hiyo ni fiti kabisa.
Lakini huwezi niambie niende niekelee milioni 1 alafu nikae mwezi moja ni ikuje kunipea milioni, nipee ngiri 100 ama ngiri 70.
Hiyo ni tunalisha pesa mingi sana.
Ah, hiyo make sense. But kama
Lakini kama inazaana within 1 hour, 2 hours.
like hiyo siku niekelee hiyo mita na hii kitu ikujiwe saa hiyo nipate so, naweza ekelea.
Yeah.
Lakini sasa siwezi ekelea mita nikuje sasa nisumbuane na hii kitu kutoa hapa, alafu at the end of it get profit of 50,000 in the process of like a month or 3 days.
Ah, si wise, si wise.
I make sense?
Ah,
Umeelewa? Lakini sasa if you know hii kitu mahali unapeleka, usikuje tu uone paka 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 uchukue kitu hauna pahali, itakupea pressure manze.
yeah. Hata una pahali. The same way ulikuwa unaniambia nilikuwa interested na furniture. Zile furniture ni mingi.
Yeah, ulikuwa ubebe mavitu, ubebe mavitu, ungebeba mavitu mpaka
Nilikuwa nataka nibebe mavitu. Ukaniambia sasa ndio umepatiwa hizi vitu saa hii, halafu uko na hata mtu wa kukujia zitakusumbua.
alafu
Si ung'ang'ane na hizi betri kidogo, unaweza weka kwa betri na twende.
yeah. Another thing, kuna ile kitu niliona unaangalia kitu iko kwa field yako, kama unatumianga hizo vitu ama kuna mahali utazipeleka, ndo usi feel like umenunua vitu za upuzi.
Yeah, absolutely. Ah,
Umeelewa? Juu hizo mafurniture, kama unajua sasa kuna kapenta safi ana nini atazi nini nini nini, unajua mahali utapeleka, bid that because you know now that item.
all right.
Haya, ule wa gazeti anajua mahali anapeleka, ako so interested with it because anajua mahali anapeleka.
Napeleka gazeti. Aha.
So miambie mi nichukue, ndio nimeanza kutafuta soko.
Gazeti.
Mtu wa kwanza ananiua moyo, ananibaia na pesa ya upuzi. Si unaona sasa nitajua nini vuta nimenini huko kwote, imagine sasa.
Umechoma mafuta, umetime nini?
So for me, like nilikuwa nasema, unaona kama chuma, alafu ni chuma zenye natumia kwa kufabricate gym equipment.
Yeah,
Ah, I was ready kuruka hapo ning'ang'ane na kila mtu mpaka I get it.
yeah.
Unaona? So kama ni hizi nitaenda kupima, I have to connect with my guys yuko niwaambie, we kuna mahali iko hapa, because the venye ulikuwa unaona nafanya betri. We betri uko, mtu wa kwanza aliniua.
Utachukua na
Namuuliza naona betri hapa, ananiambia ni 50 per kg.
50 per kg.
Juu sasa nataka nimletee akapeleke, na nikapigia, unaona tuko kwa process, nikaona huyo ni wa kwanza. Hapana, wacha nipigie mwingine. Halo, kuna betri ziko mahali nataka kubid. Mnanunuaje? Unajua sikuwa najua hata zinapimangwa ama lili. Namwambia kwani inakuanga aje? Na moja inatokanga average ya kg kama ngapi? Akaniambia huyo akapanda kidogo akaniambia 70. Ah, nikaona hapana, kuna value, kuna value.
Ziko na value hizi kg.
Wacha nitafute mwingine. So nikapata wa 90.
Ananunua kutoka 50 sasa imefika na kabisa 50.
Unajua nimepigia mtu wa kwanza amenipea ofa ya 50. Nikiangalia hii pesa yake yenye nitabidi naona inipei profit.
Ina faida.
Haya, na mimi I'm a businessman, so I have to make money kama kuna kitu nimewekelea. Wa pili akanipea ofa ya 70. Nikaanza kuona okay, na hesabu hizo betri ziko hapo na average inaweza toa kg ngapi na times mtu unakaa kama ni mtihani mnaibiana.
Eh,
Mwenye amesikia ukipiga simu anataka kuona unapiga hesabu ya ngapi. Unakaa sasa ni shule ama lili, kila mtu ana picha yake.
eh,
Mwingine anataka niambia hizo betri hazina ni. Ananiua moyo lakini ako kwa game.
eh,
Sijui, sikuwa najua, nilikuwa nadhani so mimi ndio nimeachiwa betri. Mpaka hata mwingine ananiambia, wewe unataka betri? Juu ni mara yako ya kwanza, wacha nikuachie. Kwani nashindwa. Yaani wacha nikuachie. Yaani nikaanza kufeel now they are blessing me with the battery.
Betri.
Kumbe kila mtu.
Hawawezi acha.
Kumbe hata mwenye ungenunua upelekee ako hapo.
Ako hapo. Wa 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 wa.
Mwenye ungenunua upelekee ako wapi?
Eh, ako hapo.
Ako hapo. Ule sasa mimi ni third party, lakini ule wa kwanza ako hapo, ule baya.
So, eh,
So hiyo 95 nikaona ni it na make sense.
eh,
Nikiwa pale mwingine nikasikia akisema betri saizi imefika 120.
Hmm?
Ai, nikashindwa, sawa, hata ule wa 90 simpelekei sasa, wacha nichukue huyu anionyeshe hiyo 120.
Hiyo ya 120.
So iko hivyo, lakini kuibidi zikianzia, ai, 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 ai.
Eh.
Ilipita mpaka yenye pesa nilikuwa nimebeba.
So kulingana na hiyo experience, juu tuko na mtu kama Benedict Mkenka.
Yeah.
Huyu Benedict ni alienda kubid gari ine pale Kenya, nile pale Kena, zikamtoka zote.
Yes. Yeah.
Alikuwa ameweka 60 60 60 60,000, hakupata hata moja. Akaniambia Andrew
Ah, next time ile inaenda, tunaenda.
anatoka Narok, rafiki yangu sana na kuna Biblical devotion anasema hizi auctions zinaharibiwa na watu wenye wanabid too high.
Yeah.
What do you think about that?
For me, those guys that are bidding too high wako kuharibu game, wako kuharibu hiyo kitu. They are not maybe even serious, ama they know, wanakujua wewe ama mimi, wanajua this guy can buy it because ni kama ukiniona ujue unajua uwezo wangu, so unaanza kuweka pesa yenye itazima mwingine, lakini mnastuki hii kitu mmeivalue zaidi. Umenielewa? So kitu ilikuwa ya 200, sasa mbona tumeipeleka huku juu sana?
Already imerukishwa.
So wanaipeleka juu kujaribu kutoa watu wengine, but yule ulikuwa unataka kutoa, kumbe hata yako na kanyama anakusukuma pia.
Anakusukuma pia.
So unapata mmepeleka hii kitu tuanawe, mumeipea hata value zaidi ya mpya.
Oh, juu kuna hiyo, by the hiyo scenario. Unapata unadhani unadharau huyu, kumbe hata ako na do na ako interested na hii kitu.
Huyu nako hivyo sasa
Wewe unairukisha, tuseme ilikuwa 200,000, una announce tu 250.
250 ulikuwa sasa unajua kuna nililearn it's like they are thinking, I'm interested in that thing, so what I'll do, nitaiwekea pesa ya juu niwafunike wote nipatiwe.
Unaruka na 50,000 ukidhani
Umenielewa? So hivyo unajua it's my first time, lakini nilijaribu ku catch up na kila kitu iko hapo.
ini
So juu hakuna unaweza niambia kitu imewekewa 50,000 then useme 100. Umenielewa? So ni kufunga hawa wote wataanza kusema 60, 65 nini. Unajua hii class yote umeitoa ya kusumbua the bidding guy huyu ana nini, the auctioneer, kupunguza hawa kuongea.
Umetoa auctioneer
So umeipea value from 50 to 200.
200.
Unaelewa? Ndio utoe ufagie hawa. Kumbe hata hapa umefika tutaenda.
Tutaenda kuna mwingine.
Kuna mwingine sasa anajua value hiyo kitu venye wewe unaona kama unajua sana, na yeye anasema 130. Unajua sasa na wewe unasikia sasa unanitishia 150. So you are starting na handing value kwa kitu haina yani ndio sasa kwa ile kukimbizana kama yani I make sense.
Ile haina.
Mmefika sasa kwa 170 ndio mnaanza kurealize tumefika huku, tulikuwa tunakimbizana tu kama utoto, ndio unaanza kurealize hiyo kitu haina hiyo value. Ndio unasikia mtu wako anakwambia sasa utauza hiyo nini wapi, so itakupea nini?
Na nini?
So sasa ile unataka kushukisha, wewe unashukisha, ule mwingine naye pia alikuwa anataka kushuka, huyu ndiye ananazo akiwa wa mwisho wa mwisho. Sasa unaona imefika 150, best yako ameanza kukuchanua hii kitu sasa imeenda sana, achana nayo.
Hii kitu imeenda sana jana.
Huyu mwingine alikuwa anadhani na wewe utaongea 160. Haya, leta.
Sasa shida sasa unapata kwa hii auction ili happen walifosiwa kulipa.
Eh? Yeah.
Lakini unapata kwa hizi auction zingine wanapewa hiyo time na hiyo delay, ndio unapata sasa hiyo ukora inaingilia hapo.
Yeah.
Now tukuje tuone huyo mwingine anaitwa Stanley Maina.
Yes.
Stanley Maina, welcome to the show and thank you so much for tuning in. Dakimar anasema it seems Bernard enjoyed the auction.
Yeah.
He is so excited. I hope you will upload the auction video.
I was there, my friend. I was enjoying the auction. Sana, sana, sana. It was interesting and yani nililearn sana na nilipenda.
Yani ilileta vibe because there was a guy there sumbua sana.
Ilikuwa exciting. Yule alikuwa anaambia mpaka nyamaza bana, usikii.
Jamaa, he was like he was trying to control everything.
Kujeni hapa.
Kujeni hapo tujadiliane hii kitu mmeipeleka sana, and I was willing to go to that side of that guy.
Ukajadiliana na yeye.
Naenda naingia hapo.
Tujadiliane.
Tumepeleka hii kitu sana bana. So the guy now is like anajua sana, unajua?
Mimi tumepatana naye kwa kila auction.
Yeye naye he was like, we nani hii auction si yako wewe, hii auction si yako.
Kwa huko.
Now anajua venye watatolewa nje. So sa ile akikusanya watu ndio tu anawaambia, by the way, like sometimes he was talking sense because sa ile aliita watu, kujeni hapa tujadiliane, he was serious.
Yeah, alikuwa na make sense.
Na tukaenda akamwambia, mnajua mko na ujinga. Now everybody started now to get the sense ya hii kitu mbona mnakimbiza hivi, hata kama mnasema naongea sana, imagine mbona mnaikimbiza hivi. Haya, jamaa anasema mnaitaka, nataka hii kitu, si ndio? Na wewe unataka, na unataka tufanye aje sasa? Niachie. Ni ukiniachia alafu unajua sasa hiyo kamkutano aliitisha.
Mimi napata nini?
Okay, mi nataka hiyo kitu. Sawa, hata mi nataka. Ndio tupunguze ufala mingi hapa. Tafanya aje? Nitawapanga. Ni kuwapanga ndio niambie saa hii unatupanga aje?
Nipatie tu saa hii.
Hapa tuende tukimbizane tena tukose wote. So niambie unanipea nini? Niachane na kukimbizana na wewe. Sawa, nitakupea hii, nitakupea hii. Unaendea sasa. So alileta kamkutano sasa, ukapata tuachane na kukimbizana kuvalue sasa hii kitu sana.
Alileta hiyo sasa kutuliza watu. Juu mna lose
Tukuachie. Na wewe tukikuachia uta mafuta ya kurudi venye tulikuja at least sita nini hivyo.
tujenge. Ni kweli.
So niliona ina make sense somehow because we are interested in the same thing, watu kama 10.
Yeah.
Sawa? Si wote tuko na pesa.
Ni ukweli.
Hakuna mwenye amekuja pale kubahatisha. So usidharau anybody. Hata ukuje unakaa aje nini, don't usidharau mtu. Mtu amekuja hapa anajua venye amejipanga.
Anafanya.
So ni tusikizane. Bro ni aje? Sawa, nataka hii mali. Hata mimi naitaka. Sawa, mimi nitatoa hii pesa. Mi hiyo hapana. Lakini hata mimi nitatoa. So wana design, wacha tukuachie. Lakini tukikuachia tuangalie tu.
So na sasa do you think hiyo ni idea mzuri?
Yeah.
Juu unapata sasa watu wanakuja, kuna mwenye maybe hata hakuji kubid pale, anakuja kwa hiyo game sasa juu ata benefit.
Yeah. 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 Yeah.
Tumesema sasa tukuachie, si ndio? Ana shughuli hata na hiyo kitu, ako na tu bid.
Na ni karibu hata mimi nikuwe broker.
Uingie tu hapa sasa, ndio tunakuachia na wapea 200,000 mgawane.
So ni yeah. Hiyo ni kitu ingine.
So kuna mtu ata benefit.
Kuna kitu niliona you can benefit if you have money.
Yeah.
First of all, if you have money on that bidding, kwa hiyo kitu ina nini una auctioniwa, uko na pesa, unaweza pata pesa ingine.
If you have money uko na benefit.
Aje? Tunataka the same thing. Na pesa yenye natoa hata wewe unaweza afford.
Yeah.
Sawa? So if you know I'm your threat and this other guy is my threat, na wapanga mniondokee nichukue nini hiyo, na mi naweza kuwa na kupiga mdomo, sitaki, lakini venye unanifeel, unafeel nitakutoa, so unanipea kakitu na natulia.
Chukua ile item. Na hata ukuwa na haja naye.
Sikuwa na haja na kuonyesha naitishwa.
Hii kitu hata na inahitajika.
Mumepanga hiyo nini ya kukujia hii machine, niko karibu kumaliza na murodi pesa zingine juu that guy was talking like that. Murodi pesa muniekee zingine juu unasikia kuna nini ndo tulipe mara moja ibebwe. So na wewe kuna mtu ulikuwa umeambia unampelekea juu unajua already if you win it utageta na upate pesa.
Unashtuka sasa kuna huyu mwingine. Yeah.
So if kama wewe nitakupea kitu kidogo uniachie na najua mahali napeleka nitapata do. So unamwachia. So this guy can benefit na mouth.
Unapiga mouth, unashtua watu hapo.
Unapiga mouth na kustua na kustua, unanichonga, unapata nikitoka nimetoka na tupesa twangu kidogo, sijachoma mafuta, niko fiti. Nililanga kitu.
Yeah. So auction ziko na excitement.
I enjoyed the game. For me I can say it's a real game. Iko sawa, hakuna ukora, hakuna ati utaibiwa.
Ni hii tu uliona. Kuna ukora huko.
Ukora, yani ukora ile iko, si eti unyang'anywe pesa.
Hiyo haiko hiyo.
Umenielewa? Ukora ile mtu anafikiria I will go with my money there and I will not come back with my money, but if you ukifuatilia the rules venye inafaa, pesa yako utapata na pesa yako utapoteza if you break the rules.
The rules zenye zimewekwa.
Lakini sasa ati ukora ya kuibiwa na if umeshindwa, umeshindwa.
Good.
That's what I can say.
Yeah.
But hiyo sasa ingine, ukora ingine, mimi ni mkulima mdogo wa hiyo nitajua.
Ujui. Kuna Michael Makungu anasema for the best, ni yule mzee wa juzi. Yeah, huyo pia nimesikia amepata sifa mingi mingi. Pia alikuwa anauliza msee kama unajua chenye unafanya ama what you are buying. Ehe. Ule pia alikuwa anaelezea na pia kuna ule wa Kera.
Yeah.
So Turmeric tune in, thank you so much for tuning in. Nicholas Thoughts, L thumbs up, asante sana. Eve Media Kenya, welcome to the show. Nashukuru sana sana. Before we go to the next, kuna livestock tutorials. Thank you sana for tuning in. Karesi Star, as always, welcome to the show. Amol Edo, thank you for tuning in. Now, niko na swali ingine hapa.
Okay.
Kuna watu wanasema hii show inaleta hiyo kujulisha watu na kupunguza hiyo upuzi mingi na hiyo ukora imekuanga.
Yeah.
Do you think this show is helping people hapa nje? Kuna watu wanasaidika ama tunaharibu maneno?
Sorry?
Hii show yetu hii ya Pamurick Show imesaidia watu kulingana na vile wewe uliparticipate, imesaidia?
The Pamurick Show ni kitu when you started it, I can say mostly people confuse you with me.
Yeah. Wanaona tunafanana sana.
Wanatuchanganya nikipita mtaani, hey, Pamurick, hey, Bena nini, Benadito nini, they don't know, but mtu akikuja sasa ananiambia kama hey bro, napenda show yako sana. Unajua sasa nitawaambia okay, yeah, thank you. But through that na nini nini, hata hiyo siku tumekuwa na wewe na nini, what I think everybody mwenye amekuja kuku approach is just to thank you, kumchanua. Everybody anaongea tukiwa tunatembea na nini, hakuna ule mtu amekuja kusema umeongea kitu mbaya ama umepeleka watu vibaya, because hizi auction nilikuja kujua tuko pale juu umechanua watu. Mi imagine nimekuja hapa juu Pato alisema, Pamurick alisema, nimekuja nimefuatilia, nimebuy vitu fulani. Thank you Pamurick, because nilipata hizi vitu through your connection. Because watu hawakuanga wanajua hizi vitu zinauzangwa, hii kitu inaendeleanga.
Najua zinaendelea.
Pia mimi I was just like, we utanichanua, we songa songa kwanza, because you have been telling me twende na kuwa naonanga hizo drama, na mi na si mtu wa drama sana, nasema awachi.
Endelea tu. Tuko reluctant tu.
For me I can say Pamurick Show, it's a big thing now in Kenya. It's something you are connecting people with big deals, because when nikikuchanua kitu na uende umake deals safi, you feel like you are making people now wanakuwa na yani upendo yani kubwa sana, na wanapata nini vitu connection mingi, which for me I can say you are doing a nice job, and jitume sana, don't give up, and watu wanakupenda. That's what I can say. You started it thinking like you are doing something like ni kitu funny, ni kitu yenye make sense, sasa hizi ni nini nini, but I can say everybody is appreciating what you are doing, na and they are ready to support you in anything you, yani anything you do in that field, because I can see watu wakubwa, yani mtu heshima zake anakuita, yani thank you Pamurick, mi nimetoka from Mombasa because umeniambia. Unajua that trust, people have money, they need just a good connection and trust.
Na information.
Juu huyu mtu sasa anaongelelea kitu, anatoka from more than Mombasa. Unaona ule mzee Muhindi ule ametoka from Mombasa, drive from Mombasa tu kukuja.
Ake ametoka huko
Kwa hiyo uangalie kama utabahatika. Na mtu akikuja anapata ni kitu real. Unaelewa? Because sometimes people wananipigia, Bena, hizo vitu bro yako ana post ni za ukweli ama ni ukora? Nawaambia hata mimi naenda. Then unapata niko ndani kwa game na nimetokea. So ile trust, and what I can tell you, just tell people the real thing, which is what you are doing, the same thing.
The real thing.
So I can feel the Pamurick Show is the big deal now.
Kabisa.
Iko tu sawa.
Now, wewe Unaona kama utasukuma auction nyingine ama umeondokea hii maneno?
Yes. Mimi sasa.
Juu ulikosa.
Ai, auction sasa ni game yangu saa hii.
Ulidhani wewe ni brother ya Pamurick utapata lakini kikakuramba.
Kuna connect ay, ay, ay. Unajua sasa, wacha hata nikwambie hivyo. Sasa kila mtu wanakusalimia huko, wanakuitaita huko, wanajua hii kitu imeenda. Brother yake ako hapa sasa, ni kama yeye ndiye atapewa favor. So everybody sasa, na sasa mimi nikaanza kusikia nitaachiwa betri, jina ni kubwa hapa. Ai, kumbe hapa ni pesa yako venye inakusukuma, pesa yako ndo inaongea, pesa yako ndo kila kitu.
Inaongea.
Yani hakuna ati hata huyu jamaa he was very strict, aungeenda kumpanga ati mimi juu sasa utampanga aje? Kila mtu anainua, kila mtu anamuona, mko hapa wote. Kwanza hiyo nini alikuwa juu anawaona hivi, so hakuna venye atakupendelea, hakuna venye mi nitasema 20,000 na kuna mtu ameshout 25.
Anawaona nyinyi mko hapo kila mtu. Ni kweli.
Unaona, you will go next to the 25. Sasa kama mi nataka tena na ananipenda na ni rafiki yangu, I have to go the top of that person another. Huyo mwingine sasa niongeze pesa.
Na ile yenye alisema sasa lipeni hapo. So hii ilikupea morale ukasema hizi auction at least utakuwa unajaribu jaribu.
Ilinipea morale, nikaona if now I go to the auction, I see something niko interested nayo na nisikie itanisaidia, I have to do the research first.
Yeah.
Let's say I can be Dakar, si ndio? I can be hata niende nipate hata mimi hizo katapila ama nini, but first of all I have to check the market
Yeah. Yeah.
ndo nijue what am I risking. Unaona, kama ni hiyo gari si ya kuamsha, ni scrap.
Yeah.
Hii scrap nitaitoa hapa aje, itaenda itatoka pesa ngapi? Will it give me a profit? Ama nitaenda nistukie by value yake imeshuka na nimepoteza na nimenicost na imenipoteza time.
Na imekucost.
So nisikuwe na excitement ya kubid na ni win then unajua time is everything.
Yeah.
Umepoteza siku yako yote, alafu umeenda kuuza hii kitu na haina pesa.
Nikuchome.
So for me what I can say, the first thing ni ile niende, nimefika, nimekuwa interested na kitu, I start my connection zangu, I start nianze kujua hii kitu napeleka wapi, itanipea profit gani, then now I'm ready now to go with the game. So
So una encourage pia watu wa view vitu kwanza, usikuje siku ya auction ati unashtukia.
that is because for me it was my first day and it was my first time kukuja kuona hizo vitu.
Item.
So one thing about yenye nasema tunakushukuru juu ya hiyo, you tell us before the auction day, so I have a chance to go there, view na nione nataka nini. I can see hizo betri, ni calculate na nione zitanipea. So ile siku nafi najua hii pesa sipiti.
Utapita mahali.
So nakuja kama ni hiyo katapila, nimekuja, nimeiona, nimeiangalia kabisa, nimeenda kwa market, nimeona mahali nitapeleka, nimeona na nini nini nini. So nikikuja kubid sasa, najua mtu fulani aliniambia hii pesa nitakununulia, so najua nikipita hii sina profit.
Utachomeka.
So tukibid pale nisikie umepita mahali kiwango yangu iko, nashuka, because there is no need of you losing the money and buying something yenye itaenda pesa yako ipotee bure.
Unaacha.
So that what I can say. Na hapo ndo tunakukongratulate na kusema you are doing a good job, because now sio kila mtu anashinda kujua mahali hizi vitu ziko, but when we tune in on wakati tunakufuatilia, we know now there is a auction coming next week or next week but one, na iko wapi.
Ziko.
So my time is just to pin you, yani hata saa ingine unawaambia location, si unaambianga mtu?
Mpaka ni wapi na hata na drive nikionyesha barabara at least mtu afike.
So you're doing a nice, so ule mtu you go there, enda hata tu peke yako, enda view, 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 toka hapo enda ukatafute market, ndio siku ya kubid ujue it's a game ya masaa kumalizana.
Jione.
Wao wengine wakiendelea kubid hizo, wewe unapanga venye mali inakujiwa, unaelewa?
Ushaendelea inaenda. Yeah.
Because kama kitu unaenda kubid juu ya excitement and you don't know where you are taking it, bro, utaumia na utachukia auction.
Itakuumiza na utachukia auction kabisa.
Mali ziko mingi.
Watu wengi walikuwa wanaogopa auctions sana.
Yeah.
Wameishi kukuwa na ile fear, hii kitu ishaenda.
Yeah.
Unaweza waambia based na your first time, labda hujui yenye kimekuwa kimehappen, lakini based na your first time unaona aje kuna hope kwa auction hiyo? Kasumba ya vitu zishanunuliwa, hata usiende, maybe watu wa kampuni ama wa serikali wamechukua.
Yeah.
Unaona aje kuna hope?
For now, venye niliona, I don't know other auctions venye ina happen because this was my first time. I can say there is hope. Yani hii kitu uanga ijaenda na ijajulikana ni ya nani. I can say there was that genuine, yani kuna hiyo ukweli ilikuwa ukweli yenye ilikuwa, hii game ilibadilika because kila mtu alikuwa shocked.
Ilikuwa good.
Alikuwa shocked, kila mtu alikuwa shocked kuambiwa the first I can repeat myself just for wenye hawakusikia, wale wametujoin saizi.
Waambie hiyo sasa. Kunao wametujoin saa hii.
What I can say, mahali inafanya ni feel it's a genuine thing na hakuna mtu anakuja akisema ile kitu ni yake na nini mshinde na pesa ati na yeye apatiwe. Hiyo haikuwa na hizo.
Ilisaidia.
For me, I can say it was genuine because, let me repeat, first of all, you are paying the deposit, sawa? Paying the deposit after the auction, the auctioneer made sure that you have paid the deposit. The auction was to start at 11, at 10.
Ten. Kaongezea time
Now akakuja akasema we will start at 10:30. Why? Because I'm giving you time to go back to your M-Pesa, to go to load your M-Pesa so that you can pay for e-citizen, you'll be paying the e-citizen 25% of the bidding item ile yenye unalipa.
kwa eCitizen 25%. Yeah.
So kama umebid kitu ya hii pesa, 25% yake inaenda kwa serikali.
Nakuja na clear. Yeah.
So now seriousness inaanza hapo.
Ikakujia hapo.
Kila mtu was like, aje aje sasa tujafanya hivi, hatufanyangi hivyo.
Ah,
Akamwambia now because of ile iko saizi imebadilika na iko hivyo.
kweli. So hapo mpaka hapo unaona kuna hope.
Sijui ni Ruto anacheza na hii game ama sijui ni Ruto ameingilia, which is ni sawa, ilikuwa tu iko sawa 25%, which is the 25% it counted kwa kama unalipa 1 million plus ile umelipa hiyo 25% nini, so iko counted.
Inakubalika.
So si eti utalipa 25 na top ya na ulipe pesa ile yenye umebid yote. So the genuinity ile iko hapo ni hiyo process sasa.
Hiyo process na auctioneer ndiye anaweza saidia hii maneno.
Na unaona, so kuna hiyo sasa ya kujiregister 20%.
Ah. Kulipa 25%.
So hapa next ikakuwa kitu mkiipandisha ikuwe sasa kila mtu anataka mmetie, ni kama mmetie, tumetie watu kama, so ile sasa ndio useme mmoja atakuwa favored. Tumetie mimi na wewe na ule wote, sasa ni kama tumekatalia, yani kila mtu anatoa 1 million.
1 million hiyo
Sasa imekuwa iko hivyo. The auctioneer nao anaongeza, anawambia the deposit top up pesa fulani.
top up ya deposit.
So unajua sasa ule alikuwa joker hapo ataondokea, unaona?
Okay. Yeah.
So if you are ready to top up, you are ready to take that thing. So unaongeza top up, but ile top up bado iko counted kwa
Your value amount yenye utani
kwa value amount ile yenye mtanunua, but sasa itashukisha mwenye ametumwa kuulizia hii kitu ndo huyu unajua buyer wake ako ndiye anamfada akiwa mbali.
kuulizia hii inakuharibu market.
So hiyo ku waste time, ule ako ready hapo, if you utop up unabaki sasa wewe ndio unapatiwa, but hiyo mwingine sasa kama yeye ana top up bado mnaendelea hivyo mpaka mmoja anabaki. So nili feel like why do I have to top up? Because the auctioneer hataki kunifavor na hataki kukufavor na hataki kufavor yule. Ni pesa zetu tunasonga nazo, yeah.
So na uko sure ukitop up utachukua hiyo pesa.
Hiyo utapatiwa, yeah.
So good people, hii show tumeisukuma sana na iko amazing hapa.
Yep.
Watu wanasema kuna ule wa ati apatiane 50K, meno ya mbele ni yake ya katapila.
Huyo jamaa alinibamba, unasikia 50 50 nakupatia hiyo mbele mi nikasikia no, mi kwanza after venye amesema mi nakupea 50 lakini meno ya mbele ni yangu.
Hizo ni zako. Hiyo ile
So I was like, okay, wacha niende nikaone hizo meno kwanza. Kwani hii kitu iko na value aje?
Niliona vile unaizunguka zunguka pale.
Niende nikaangalia hizo meno, I know the value of metals. Nikaangalia hiyo hata ukiweka lathe machine shape hiyo meno na nini ni expect.
Ni pesa.
So nikajua iko na value.
Kuna doa hapo.
So nikirudi tena unasikia mi nakuongeza lakini mshipi ni yangu. So hii kitu ilikatakatwa. Ilikatakatwa before iishe iende.
Before hata iende. So good people. Hey, hii hatuwezi maliza and we will bring you to this show more, more and more.
Ah, it's a nice show na sikuwa hata najua nitasonga songa, but the way yani feel ni kama ilikuwa jana, the way it was, and I was excited, ilinibamba na feel it's like ilikuwa jana tunaongea leo sasa mambo, because nakumbuka ni kama jana ijaisha.
Tupige shughuli. Leo. Ijaisahau
And then even the faces of the people in the cloud now na feel na waona venye because sijaibambika hivyo tena because wazee, vijana, wamama, we are behaving like kids.
wote hata vile walikuwa na behave pale. Ilituliza pamoja hivyo.
Ilituliza, alafu we are behaving na tunaongea shit, yani unapata mnaongea kitu inakaa unasikia kama mzee kako na miaka 70 kitu anakuambia wewe kitoka hapo wewe. Mzee anakwambia wewe toka hapo bana, unaniambia nini sijui nini nini. So it was like hakuna mtu alikuwa ana feel kuogopa mwingine.
Ngine
And there was this guy mwenye ni kama alikuwa ametumwa akaharibu. This guy was, walikuwa kila mtu alianza kumwambia we toka hapo, we sijui ni wa wapi, sijui nini nini, hata si ungevaa vizuri ututishie.
Umevaa sijui aje nini, hata ungevaa vizuri.
Sometimes I don't know, huyu jamaa unajua labda walimdharau na anaweza alikuwa tu amevaa kakofia, alikuwa na kakofia, I can remember, na hood.
Anaweza kuwa ako na doo sana. Yeah.
So this guy
Na open shoe.
akabid na akaekelea pesa. They thought that he cannot pay juu walikuwa unaona ile venye wanapanga nitakuachia, sawa.
Yes, alikataa hizo story.
Sasa unajua sasa tumepangana watu wanne, nitakuachia, sawa. So ule anaachiwa ako pale akiwa anajua ana mwingine.
Ana mwingine. Oh, yeah.
So this guy naye ametokea, so naye ana marafiki, hakuna watu wengine walikuwa wameteam up na wao, ako peke yake.
Anatokea hapa kando. Walipanga na wao. Ndio walikuwa wanaenda kumfokea hapa.
We toka hapa, we unaharibu, we sijui nini nini nini. Naye jamaa akaamua kustand peke yake peke yake juu hakuna mtu ameleta mwingine, hakuna, huwezi kuja kuniguza hivi, huwezi kuja kuni. Akamwambia ni pesa yangu inasema toka hapo, hata ungevaa sijui kamzee.
Tunaenda
Nikaona mzee alikuwa nyuma yangu like 70 years old hivi, hata ungevaa vizuri ututishie, hata kama uko na pesa, enda wewe usituambie kitu.
usituambie nini.
Lipa lipa, sijui nini nini, nadhani silipi. So the guy akapoteza the lot na hiyo sijui
Yeah. Au si ni kama kuna ilipotelea wapi?
aliangusha, I don't know, sijui kulia hiyo ya kubid.
Au ile ya kubid lot
So you are supposed to give, unapeana ile na yeye sijui aliipoteza ama ni mtu wake alipea ndio asipeane ipotee, pesa yake ipotee.
hiyo lot number
Hivi unajua ni game unacheza, ukipeteana ile
na ulikuwa umelipa deposit
pesa yako inapofanya nini, inapotea.
inaenda
So hata yeye akaanza kutafuta hiyo nini hapa yake ipatikani nini nini, all those.
lot number yake. So auction ziko na mambo na ziko na excitement na ziko na mambo kadhaa sana sana.
Yeah. Yep.
Millard anasema, "Pamurick, I'm your first subscriber since you opened the channel. Tuletee auction ya Nduthi pia, we have learned from the channel now." Thank you so much. Bike za auction ya pikipiki huwa mostly wana auction hizi high head bikes ya Yamaha, kuna Yamaha, Honda, Suzuki. Hizo huwa tuna upload. Maybe ulimiss ile ya Simlo ilikuwa na pikipiki safi safi. Hii ya KALRO pia iko na pikipiki kama Yamaha ni moja iko pale ina auctioniwa. Ingine yenye nimeona iko pale Embu, so iko under auction. So hizo pia huwa tunazi upload. So if possible unaweza check hiyo upload yenye tuliweka ya KALRO na uone kama utapata something pale. Me on my side, good people, is to thank our guest hapa, who is my brother. He is my elder brother. Ameniacha na mwaka moja, lakini mimi niko na ndevu na yeye ananga ndevu. Na kaa mzee kidogo. Inakuwa iko sawa mbaya sana.
Unaongea mbaya, unaongea mbaya.
Watu wanasemanga ni mimi mzee, nimekula kula kidogo. So I said I bring him to the show so that he can share his thoughts about the auction world and how he has learned, and the more he is interested in purchasing these machines because he is into business ya kuunda vitu za gym. Ikifika ni fabricating a whole gym system, hiyo ndio area yake. Tena ikiingia ni mambo ya luku, fashion and design, hiyo ni area yake. Ikifika ni yani a whole wide of business areas, that what he does and invest in, and we say his wisdom at least is positive and he has shared a positive energy. Kuna ule mwenye ana view hii channel angependa kuparticipate kwa auction, amepata kuna hope. Kuna watu wanaenda wanapata, kuna watu wana lose, na kulose inamaanisha una learn kwa hiyo auction, si ndio?
Yeah.
So good people, as we are tuning off and turning off na kutorokea pale pale, tungependa atupee the parting shot, atuambie plans zake na atuambie maybe ashare something with the Pamurick family hapa, ama namna gani?
For me, what I can say, thanks you guys for tuning in. We respect you just for the time that tumekuwa hapo na nyinyi. Yani mmetusikiza, kuna ile kitu mmelearn about the show. And for me, I can say that day I didn't bid anything, I didn't get anything, but sikukufa moyo, and I'll be going every time, every time and now. So until I get, yani unajua, you go, you check what you want. If something cannot give you value, you just umefika na unaona mi hata nikinunua hii sijui napeleka wapi. Sawa, nimetokea na sikukuja kwa auction before. Nimefika ni mara ya kwanza, nimeangalia vitu zenye niko, mi kwangu hazina value. You can stay there, check the auction venye inaendelea. So next time when you just follow the Pamurick show so that you can be seeing the next auctioning mahali ziko, you can go there before, view the site, view everything, you see.
Auctions. Kama ni gari enda na mek.
Enda na mech wako, jua kama ni gari unajua inaweza amsha, enda hona, chukua mech yako akwambie tutaweka hii, tutaweka hii, hii gari itainuka. So you know what you are bidding. Now you know hii kitu iko sawa. For me, I can say Pamurick Show is now the top deal now ya hizi connections za chuma, yani properties, hizi vitu juu it's not about the cars only. Auction ni mahali kitu inaweza tokea, vitu zinauzwa, you come now, properties, yani vitu mingi, so many different things na deals mingi zitatokea. Venye amesema, Patrick is my brother, I'm the older brother. My name is Bernard Muriuki, but inajulikana kama Benadito. Zile vitu biashara nafanya zingi, Benadito ndio inasimamia almost everything. I fabricate gym equipment. If you are looking for to open a gym, not go far, usiende mbali, we can talk. I do the quotation, I manufacture kitu yenye hiyo unaenda kuimport. Come we do the deal, ni kutengenezee benches nini everything. That what I do, that my field. Ndo unasikia nang'ang'ania hizo kutafuta machuma because naanzianga gym from scratch mpaka mwisho. That what I do. Then another side, I deal with the fashions, Benadito Fashions, Benadito Collection, Mlolongo. Ukikuja hapo na kupigisha luku, tunang'ara na mambo inasonga. Thank you for hosting me and I feel niko best.
Kabisa. Asante sana for coming through.
Yeah man.
Imesaidia sana.
Lakini usitishie sana, zinakuja, unajua?
Hauna kitu, hauna kitu.
Inakuja.
Hii.
Walininyoa, walininyoa. Nilinyoa nikikuja, asiwatishie sana.
Unaona kama umelambwa na paka huku.
Nilinyoa nikikuja.
Hakuna kitu.
Rongea mbaya, zinakuja.
Hii yako bana, hii ndevu unakaa wewe hapana. Eh? So good people, thank you for tuning in. Tupigieni hapo ma shout out hapo. Our director pale, unasemaje?
Director, you good?
Aha. Sema hi.
Hi.
Yeah, hata kama uonekani inakuwa iko sawa sana. So guys, thank you so much.
Because yeye ndio kila kitu hapo, ndio anahakikisha mnatuona.
Tuko na Carousel. Inasaidia sana. Asanteni sana. So mi nimeshukuru. Thank you. We are on auctions next week kadhaa kadhaa pale. Ukitaka kuparticipate unaweza participate, na ukitaka hasa ku get into this industry, it is easy, it is easy. Our next live itakuwa Thursday 8 to Kupita 9 hivyo, hata tukipita 9 haina shida. So asanteni sana.
I'll be there.
If you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you're on Pamurick Show. Alafu hamjaona hii kitu ama mmeiona? Eh? Kikombe inaonekana. Hey.
The other side.
Na hii side nyingine
Inaonekana.
inaonekana. Pamurick tulitengenezewa na director wetu hapa, mrembo sana. Eh? Eh?
Kamera.
Kamera ndio ile pale.
Yeah.
Na tunatumia ile.
Nani ana hii?
Eh, na kuna hii.
Ndio hii.
Tunasema until next time, God bless.
Ndio hiyo.
And this is Patrick Mutuma on Pamurick Show. Asante sana, asante sana.
Yeah, man.
Eh. Hapo inatuona.
It was nice. Inua hiyo kamera.
Direct.
Kofite. Kamera. At least nimemrefukia, si ndio?